On to the next one, kuna story hapa ya burudani ambayo inalihusu Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Bana, baraza hilo kupitia kwa katibu wake mkuu Dr. Kedmon Mapana ametoa rai kwa wasanii zaidi ya 1000 wanaofanya shughuli za sanaa kinyume na utaratibu kufanya usajili na kuhuisha vibali vyao ndani ya siku 7 kuanzia tarehe 6 Mei 2024. Kinyume na hapo majina hayo yatawekwa hadharani. Dr. Mapana ameeleza wasanii hao wanajumuisha wanamuziki wa Bongo Flava, Singeli, Injili, Taarabu, Reggae, dance, hip hop, ma DJ, mapromota, watozi kwa maana ya producers, dancers, video vixen, wazalishaji video za muziki, mameneja, washereheshaji kwa maana ya MCs na taasisi zinazofanya shughuli za sanaa, huku akiweka wazi nia ya baraza na serikali ni kuwezesha zaidi kwenye sekta ya sanaa. Bana, msikilize na mtazame hapa Dr. Kedmon Mapana akitoa rai hiyo kwa mapana zaidi kwenda kwa wasanii zaidi ya 1000 nchini ambao wanafanya shughuli hizo kinyume na utaratibu pamoja na sheria ambazo zimewekwa na baraza hilo. Kwa zaidi muone hapo, lakini pia tuandikie kwenye comments nini maoni yako kufuatia hichi ambacho amekiongea katibu mkuu wa baraza hilo Dr. Kedmon Mapana.
Baraza la Sanaa Taifa, sisi tunaratibu, tunasimamia tasnia ya sanaa kwa ujumla. Kwa hiyo tasnia ya sanaa kwa ujumla maana yake ndani kuna wasanii, lakini kuna wadau wa sanaa. Sasa leo mimi nilikuwa nataka nizungumzie tu eneo moja, kwamba kuna wasanii na wadau wa sanaa ambao kisheria, unajua, kisheria kama sheria ya Baraza la Sanaa la Taifa ni kwamba ni muhimu wasanii na wadau wa sanaa wawe wamefanya kazi za sanaa rasmi, yani wakiwa wamerasimishwa. Kwa hiyo hiyo ni takwa la kisheria. Lakini tumekuja kubaini kwamba ni zaidi ya wasanii na wadau wa sanaa zaidi ya 1000 wameendelea kufanya kazi zao bila kuwa na vibali halali vya Baraza la Sanaa la Taifa. Sisi Baraza la Sanaa Taifa tunahitaji watu waje hapa, ni nyumbani na sisi ni ulezi, na tulishasema falsafa yetu sasa hivi sio kufungia wasanii wala sio kuwafungia wadau wa sanaa, ila ni wote kuja kwa pamoja na kuijenga tasnia ya sanaa pamoja. Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweka mazingira wezeshi, lakini pia Baraza la Sanaa Taifa linahitaji kuwa na kanzidata ambayo tukiulizwa kwamba je, wasanii wangapi ambao ni hai, wadau wangapi wa sanaa ambao ni hai, tuweze kuzungumza. Sasa wasanii walio wengi na wadau bado wameendelea kufanya kazi zao bila kuhuisha vibali vyao vya sanaa. Kwa mfano tuna wasanii wa Bongo Flava. Tena Bongo Flava hapa tuna wasanii wakubwa kabisa ambao wameendelea kufanya kazi bila kuhuisha vibali vyao. Unajua msanii wa Bongo Flava kuhuisha kibali ni 20,000 tu kwa mwaka. Lakini sasa hebu angalia wanaendelea kufanya kazi, lakini tuna wasanii wa hip hop, wa muziki wa injili, ma DJ, wasanii wa muziki wa dance, taarab, lakini pia tunao wasanii ambao ni mameneja. Sasa hao ni wadau wa sanaa. Tuna mameneja wa kutosha, tuna watozi, hao ni maproducers, lakini tuna waandaaji wa video za muziki. Lakini pia tunao wasanii wa singeli, ngoma za asili. Hawa wote wameendelea kufanya kazi bila kuhuisha vibali vyao Baraza la Sanaa la Taifa. Lakini sio hivyo tu, tuna ma MC nchi hii. Kuna ma MC wengine wakubwa ambao pia wameendelea kufanya kazi za sanaa bila kuwa na vibali au bila kuhuisha vibali vyao Baraza la Sanaa la Taifa. Lakini sio hao tu, tuna mapromota. Hawa mapromota tena wako wengi kweli kweli. Unajua sasa hivi kwenye tasnia kila mtu anaanzisha kampuni ya entertainment. Sijui event planners na nini. Mapromota wengine wanaleta wasanii sijui kutoka wapi. Lakini wako mapromota wengi zaidi ya 1000 wameendelea kufanya kazi zao bila kuhuisha vibali vyao vya sanaa. Sasa sisi kama Baraza la Sanaa Taifa ni wajibu wetu kuwakumbusha, kwa sababu sisi ndio walezi wa tasnia. Ni vizuri kuwakumbusha badala ya kukimbilia kwamba bwana tunakufungia, sisi kwetu tunawakumbusha. Kwa hiyo nitoe rai na nitoe wito kwa wasanii wote nchini na wale wadau wa sanaa wanaofanya kazi katika tasnia hii ya sanaa, tasnia ya sherehe, tasnia ya burudani, kwamba ni muhimu wahuishe vibali vyao kupitia kiungo cha sanaa.go.tz, au wakitaka msaada kwa karibu wanaweza kutupigia simu 0759 94 25 12, 0759 94 25 12. Na hapa tunatoa rai hii na kuwakumbusha wadau hawa na wasanii wetu kwamba tunatoa siku 7. Leo ni Jumatatu, halafu tena tunawapa mpaka Jumatatu. Sasa wiki ijayo Jumanne tutaitana tena hapa ili kuja kutoa sasa kwamba bana, kama kuna wasanii ambao watakuwa bado wanaendelea kufanya kazi zao bila kuhuisha vibali vyao, tutasema sasa tutaitoa orodha. Kumbuka hapa karibuni tutoa orodha ya kumbi mbalimbali ambazo ziliendelea kufanya kazi za sanaa, burudani na sherehe bila kuwa na vibali vya BASATA. Kwa hiyo kwa wasanii na wadau wa sanaa hao wote tuliowataja, wasanii wa Bongo Flava, muziki wa Injili, muziki wa dansi, singeli, rege, mameneja, watozi, waandaaji wa video za muziki, lakini pia tuna washereheshaji, hao ni ma MC, lakini pia tuna mapromota. Tunatoa rai siku 7, huishani vibali vyenu kwa Baraza la Sanaa la Taifa. Baada ya hapo sasa tutatoa orodha hadharani kwa wale ambao watakuwa bado hawajatimiza hilo. Lengo letu kama Baraza la Sanaa Taifa, tukae kwa pamoja, sisi wote tunajenga tasnia, na hii ndiyo mazingira wezeshi ambayo ameweka Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yes, bana, kwa habari nyingi na motomoto kama hizi hakikisha kwamba umesubscribe YouTube channel yetu ya VOT Media, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Instagram kwa jina la VOT_media, X ni VOT_media, lakini pia tunapatikana at VOT Media TZ Facebook, bila kusahau VOT Media TZ pale mjini TikTok. Fanya hivyo, tufuatilie kule pia upate wingi wa habari nyingi ambazo tunazalisha humu ndani. Kwa hisani ya Mama Sabrina Fashion tunaweka nukta hapa kwa habari hii, lakini pia kaa karibu na sisi kwa ajili ya habari nyingine nyingi zaidi. Bye bye.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.